Samoei Ruto hii saa hii anatembea akienda kila mahali, anaenda State House. Hii pesa anapea watu hii 7,000 hii ni kununua watu ama ni kununua kura ya watu ama ni kufanya nini? Wacha niulize. Juzi hii wiki imeisha, nimeona watu wanatoka hapa wa MP na watu wao, ma MC na watu wao, kila mtu. Watu mwenye wanaenda State House hao ndio watapigia Ruto kura, hao ndio wako na kitambulisho, lakini sisi tujulikani, hata tujulikani. Lakini mi nataka kusema hata wakati Uhuru hakukuwa nafanyako jambo kama hii, ati iko wengine wanaenda special na sisi tuna kitambulisho tusiende. Sikukuwa naonako hiyo jambo kwa Uhuru. Wewe Samoei Ruto, kama ni hiyo kitu nafanya kununua watu, hakuna mahali utaenda na hakuna mahali utaenda. Jambo la pili, mimi nataka kuuliza, iko kitu ulitumia kwa mdomo yako ni ya ulimi, ni mbaya sana, ni kitu naweza kuongea na inachoma mali kubwa. Ulisema ati huu mambo ya huu sufuria, huyu ndiye alikuwa anamsumbua, huu sufuria amekufa. Kwani ulikuwa unasherehekea na kifo ya baba? Wacha niulize, wacha niulize tu, ulikuwa unafurahia na kifo ya Raila Amolo Odinga? Hiyo tumekasirika kama sisi Wajaluo, watu wote Kenya mzima tujafurahia na hiyo mdomo yako hiyo, ati mtu mwenye alikuwa nakusumbua ni sufuria. Sisi mwenyewe tuko nyuma, Wajaluo bado tutakupea kura. Ukae ukijua mimi Raila amekufa, kura yangu hakuna mtu nitakupea. Wacha nikwambie, kura yangu iliisha na Raila. Ukifikiria bati mtu atakupea kura, hiyo ni no way. Sisi wenyewe hiyo ni no way. Nunua tu watu mwenye unajua atakupea kura. Ati mtu anasimama akiongea akisema bati mtu wa sufuria ati ndiye alikuwa nakusumbua. Tena mimi nafurahia sana, kumbe ulikuwa unaogopa Raila. Raila peke yake tu ndio ulikuwa unaogopa. Na usiseme hiyo mambo kwa mdomo ati kumbe nyinyi ndio mtataka kusema, kumbe nyinyi ndio mlikuwa mnajua kifo ya baba, ama mlikuwa mnafikiria aje? Kama unasikia mtu anasema hivyo, alafu huko anadanganya ati anatengeneza kifo ya baba ikuwe mzuri. Wengine wanasema bati Ruto ni mzuri, anatengeneza kifo ya baba. Hiyo ni uongo. Hiyo nataka kukataza watu. Mtu anaweza kutengeneza tu ya kudanganya vichwa za watu ama furahie tu watu, lakini sisi tunajua, usifurahie sisi ni wajinga. Kifo Raila tunajua vizuri, kifo ya Raila tunajua vizuri. Hiyo namwambia watu, msiseme bati mtu anatengeneza kifo ya baba ati ndio watu wafurahie. Yeye ni kutengeneza tu, anatengeneza ndio watu waone. Hiyo ni uongo ya kudanganya wana Kenya. Aya ya ine, mimi nataka kuuliza watu mwenye wananiona kwa TikTok. Mimi mzee wangu ni mgonjwa, nilikuwa naomba tu mtu mwenye anaona Mary Apio, tafadhali mchango imefika karibu 300,000. Watu mwenye walikuwa wananifurahia wananiona, tafadhali msiniwache. Watu mwenye wananiona kwa TikTok, kwa Facebook, kwa runinga, wapi, mimi mwenyewe niko na shida. Naomba msione mimi mwenyewe niongee hapa, lakini ikifika saa 6 mutaki kunisaidia. Mimi nauliza kwa jumla, wana Kenya wote, mumeniwacha vibaya. Niko na mzee medical imekwama pale, bili imekwama, mumeniwacha. Na mimi mwenyewe nilikuwa nafurahia mkiniona kwa runinga Kenya mzima, tafadhali munisaidie.